Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Naam. Mpe.
Anayo.
Sasa hiyo njia si ni direct inakupeleka kwa Mungu.
Hujaelewa swali.
Mimi ni Mkristo.
Subiri kwanza. Wewe hujaelewa swali. Mimi nasema hivi, unajua wewe ni msaulifu. Unacheka eh? Mimi ndo Jibrili. Mimi nimeuliza hivi. Lonyang'apoi, unalo andiko linalosema kwamba Ukristo ni dini ya Mungu? Short and clear.
Direct like that. Ukristo ni dini ya Mungu. Kwa sababu hiyo andiko hakuna.
Takbir. Mimi nimemaliza. Haya mwenyekiti.
Kwa sababu Kristo.
Hakuna sababu tena, hakuna tu, hakuna hiyo.
Alafu ukiona mtu amepeana mic mwenyewe tukaridhika kwa mlango wa nyuma. Hataki tu kubisha, ashajua ukweli, amepeana mic mwenyewe. Asante, ubarikiwe. Aya, mpe huyo Yusuf aulize swali.
Anaitwa Joseph. Huyu sio Yusuf Keta.
Apendi kuitwa Joseph. Yeye anajua Uislamu ukweli, ndo anapenda kuitwa Yusuf.
Yusufu nimesema mara kwa mara ni majina ya Waibrania, na Waibrania ni maadui ya Waislamu.
Sawa. Sawa, lete swali, acha mambo mengi.
So sasa jina yangu hauwezi niambia ni swali langu liko hapa.
Lete swali.
Qur'ani
Na hakuna mahali Waibrania ni maadui wa Kiislamu, hakuna hiyo.
5:8.
Aya, 582 enda.
Utapata walio maadui sana ya Waislamu nani?
582 nakusaidia, sio 8.
Mimi ndio nasoma.
582 soma.
Mimi ndio nasoma hapa.
8 saa ngapi? Yaani maandiko haya tangu 1997 unatoa tu. Uchoki ni ile ile tu.
Aya
Unafundishwa kila siku. 92 82 82.
5:82 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Naam. Nina Safi. Umesikia Waebrania?
Mayahudi ni watu gani?
Ha?
Mayahudi si Waibrania. Mayahudi si Waibrania. Ni kama kusema Wakikuyu si Wakenya.
Maskini. Maskini.
Unatumia akili gani? Swali langu liko hapa.
Yaani Yusufu.
Wakikuyu si Wakenya, Wayahudi si Waibrania.
Yusufu.
Twende maandiko ya
Yusufu. Yusufu. Angalia.
nasema Wayahudi si Waibrania.
Uko sure wewe unaongea kitu unaongea ama ni kuchanganyikiwa leo?
Na ngoja niulize swali langu bwana.
Tu. Aya, huyu tunaambiwa tumkaribishe pasta hapa. Naomba tumkaribishe ajitambulishe jina yake. Lakini naomba kwa Wasomali usijiite pasta kwa sababu kwetu pasta chakula. Sema mchungaji. Mchungaji karibu.
Asante, mimi ni mwinjilisti Rupe kwa ufupi. Asante sana. Nasema Mkristo.
Waislamu takbir. Mpatieni kiti akae pale Ruben. Mashallah, pengine ana swali nzuri leo, kwanza atuulize. Hebu Joseph mpatie Ruben kidogo tuongee naye. Mpatie Ruben kidogo. Alafu Joseph nakuomba tu kitu moja.
Ningeuliza swali langu hata mimi naondoka.
Wewe ni rafiki yangu.
Naondoka.
Wewe utaondoka tu usijali.
Sawa, acha niende basi.
Mimi angalia.
Naondoka. Ningeuliza swali yangu dakika 2 na niende.
Sawa, uliza.
Qur'ani 2:213.
2:213.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu.
Naam. Kanu nas. Aliyekuja na ndio. Kisha
Inaendelea kusema kisha wakakhtilafiana.
Safi.
Basi anasema tosha.
Mpe.
Watu wote walikuwa wa dini moja, aliyekuja nao Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndio. Ndio.
Ukisoma aya hiyo katika tafsiri Ibn Kathir anasema we are the last nation, yani we Muslims, but the first foremost on the day of resurrection, we are the first people to enter paradise.
Aha. Aha. Aha.
Although they, Jewish and Christians, have been given books before us.
Ndio. Aha.
Christian and Jewish have been given books before us, and we after them.
Aha.
So Muslims are given books after Christians and Jewish.
And Jews.
Sawa sawa.
True.
Hiyo ni explanation.
Aha.
So I want you to explain to me how Islam was a religion before Christianity, while Christianity and Judaism had books and Islam had nothing.
Aha.
So how was Islam conducting its services?
Asante sana. Swali nzuri tu.
Yaani kama kila siku ungekuwa unauliza swali kama hiyo, miwani ungetoa, ungesilimu. Swali nzuri tu. Anauliza kwa kifupi. Kama Ibn Kathir anasema kama Jews, anasema Jews na Christians walipatiwa kitabu kabla ya Waislamu na Waislamu wakapewa baadaye baada ya Jews na Christians. Sasa anauliza kama walipatiwa kitabu mwisho baada ya watu hawa, vipi tena Waislamu walikuwa mwanzo? Muona swali hiyo eh? Ashaanza kuingia kwenye laini. Swali nzuri, swali nyepesi kama vile kunywa maji baridi ukiwa katika jua kali la Turkana. Njoo hapa uteremsha Anwar. Asalamu alaykum.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri Joseph ameuliza swali, anauliza hawa walikuwa vipi ni Waislamu? Ndio swali anauliza. Hebu mpatie, hebu rudia swali yako.
Wayahudi na Wakristo wamepewa kitabu kabla ya Waislamu.
Naam, walipewa kitabu kabla ya Waislamu. Ehe,
Na dini ya kwanza ilikuwa nini? Uislamu.
naam, ehe, naam,
Sawa sawa. Lakini Wakristo na Wayahudi walipewa kitabu.
kabla ya Waislamu.
So Wakristo na Wayahudi wakiwa na kitabu chao wanasoma.
Ehe,
Hawa Waislamu walikuwa wanasoma nini kwa dini yao?
Waislamu eh?
Naam.
Okay, sasa wacha tuwaulize wao sasa. Si Qurani kwa hapo? Na wauliza wao walikuwa wanasoma nini ndio tujue dini yao ilikuwa gani, sawa? Sawa.
Waulize
Mimi nawauliza wao, mlikuwa nyinyi ahlul kitab, mlipokuwa mnasoma hiyo kitabu mlikuwa dini gani? Na mlipoona Qur'ani mkawa dini gani? Sura ya 28 aya 52. Soma hiyo. Mimi nawauliza wao straight, ahlul kitab, nyinyi hebu tuambieni ni Waislamu au nyinyi ni Wakristo?
28.
Soma hiyo
28 ngapi mwalimu?
52 inasemaje?
52 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, naam,
Inasema hivi, wale tuliowapa kitabu
mpe. Wanazungumzia watu gani?
wale waliopewa kitabu kabla hii Qur'ani,
Endelea sasa, endelea.
inasema wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani anayo.
Ehe, kabla ya mpatie wale waliopewa kitabu kabla ya, ndo tunaozungumzia, sawa?
kabla ya Qur'ani, yani Wakristo na Wayahudi ambao walipewa Taurati na Injili kabla ya Qur'ani.
Ndo tunaozungumzia Qur'ani, walipewa kitabu, ndo tunaozungumzia.
Sawa, nieleze sasa.
Sasa sikiliza sasa.
Nieleze.
Ehe, naam,
Inaendelea kusema baadhi yao inasema wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani, baadhi yao wanaiamini hii Qur'ani anayo.
ehe, na mpe. Imesema wote au
You didn't get my question.
Hawa watu
Ngoja kwanza, tulia, tulia.
sikiliza, ngoja, angalia Bwana Joseph kidogo basi, peleke Qur'an, peleka kule, peleke
Just understand me. Tulia. Sijauliza wewe hapa chini kuna yule jamaa Salim Deda. Salim Deda alikuwa Mkristo, akaamini Qur'ani, ni Muislamu. Mimi nauliza, Musa akiwa na Taurati, Yesu akiwa na Injili, hawajaona Taurati, hawajaona Qur'ani.
sasa. Bwana Joseph, angalia, sikiliza basi, sijajibu swali yako, nisikiza, sijajibu swali yako, swali yako jibu yake iko chini.
Tulia, just explain.
Tuende polepole mpaka aya ziishe. Isome sura ya 28 aya, nisikize basi kidogo, amini, isome aya iishe.
Enda kwa just go to the roots.
Ikishaisha mwisho wa aya 53 utaelewa jibu yako.
Sawa sawa.
Soma hiyo baruani mwalimu, soma baruani 28 53.
28:53
Hiyo hiyo, soma hiyo
28:53 inasema
53, soma hiyo. Sasa tuteremke na hii aya pole pole, utaelewa. Usipachuke ndani ndani, usiingize ingize vitu yako. Sasa anza 28 52.
52.
Hapa Joseph utaelewa tu pole pole.
Inasema 52 inasema hivi, wale tuliowapa kitabu kabla yake anayo.
Inasemaje? Naam. Mpe. Tunaongelea waliopewa kabla ya hii Qur'ani, sawa?
Naam.
Waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani ambayo ni Mayahudi.
Ambao walikuwa wa dini gani?
Ndio tunakuja hapo sasa, bado na Wayahudi, si Waislamu.
Wakristo sio Waislamu.
Hasikilize na Wayahudi, sikiliza sasa, kitabu kabla ya Qur'ani, kabla ya Qur'ani ndio najibu hiyo sasa.
Sawa, hao walikuwa Wakristo na Wayahudi. Wamepewa nini? Na Waislamu dini ya kwanza, dini ya kwanza, ya kwanza. Confusion.
Mpe aendelee.
Kuwa mpole.
Endelea pole pole, wewe sikiliza haya tu.
Najua dawa inaingia lakini ngojea basi.
Endelea.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake wanakiamini hiki,
Naam. Unasikia maneno? Wanakiamini hiki. Endelea.
na wanaposomewa wanasema
Wanaposomewa Qur'ani wanasemaje?
tunaamini, hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Tunaamini hakika. Sikiliza hawa, unasikia hawa Wayahudi na Wakristo wanasema hii Qur'ani ni haki iliyotoka kwa nani? Kwa Mola wetu mlezi.
Kwa Mola wetu.
Endelea.
Inaendelea kusema hakika sisi kabla yake tulikuwa ni Waislamu tulionyenyekea.
Hakika sisi kabla yake
Ngoja bwana.
mpe.
Oh, haya.
Kumbe kabla ya Qur'ani walikuwa ni
Ngoja kwanza.
hakuna mahali naenda, ni hakuna mahali naenda.
Ngoja nikueleze.
Kumbe wanasema
Ngoja. Hii ni kitabu.
Waislamu takbir, Waislamu takbir.
Ngoja. Ngoja.
Kumbe ngoja ngoja, ahlul kitab kabla ya Qur'ani walikuwa
Ngoja kwanza. Ngoja, kuja hapa.
ni inaisha.
Kuja hapa wewe na.
Mpa maiki msomaji, mpa maiki.
Ngoja, ngoja.
Hawa hawa
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja, ngoja, tulia.
Waislamu takbir.
Ngoja, ngoja.
Hiyo ni aya moja, wanasema moja.
Ngoja. Huyu ni Mkristo na huyu ni Myahudi. Na hao Mkristo na Myahudi wamepewa kitabu. Chukua kitabu. Chukua kitabu. Mkristo na nani? Na Myahudi.
Waislamu takbir.
Wamepewa kitabu. Ngoja. Kelele ya nini bwana? Wewe umesoma.
Umemaliza?
Unajua kelele ni noise kwa nini? Inaficha information. Huyu ni Mkristo na Myahudi. Wamepewa nini?
Okay, wamepewa kitabu
Wamepewa nini? Taurati na nini? Na Injili.
na Injili.
Hawa ni wa dini gani?
Muislamu.
Mkristo na nani?
Sikiza, nisikize.
Mkristo na Myahudi anaitwa Muislamu.
Hebu Joseph, angalia kidogo, kidogo, kidogo.
Mkristo na Myahudi ataitwaje Muislamu?
Sasa mimi nafanya hivi, nisikize. Kama walikuwa ni Waislamu, sikiza, hebu tulia kidogo.
Ngoja. Mkristo na Myahudi ataitwaje Muislamu?
Kidogo basi, kidogo, kidogo, kidogo.
Ataitwaje?
Ndio swali hiyo. Sasa mimi nauliza hivi, msikizeni.
Ataitwaje Muislamu?
Joseph anauliza, Joseph tulia. Tulia kidogo.
Ngoja.
Joseph anauliza.
Kristo Roho Mtakatifu mwanzo.
Joseph anauliza, sikilizeni Waislamu. Joseph, tulia mwalimu. Tulia. Waislamu takbir.
Allahu
Takbir. Anauliza sasa, hawa ahlul kitabu kama walikuwa ni Waislamu. Sasa Ukristo ulikuwaje? Vipi wanaitwa wao ni Wakristo? Subiri basi kidogo basi. Hii Ukristo, msikilize basi. Imekuwaje wanaitwa ni Wakristo na wanaitwa Wayahudi wakati wao walikuwa ni Waislamu? Ndio swali yake. Wakati wao walikuwa ni Waislamu, kwa nini sasa wanaitwa ni Wayahudi na wanaitwa ni Wakristo? Kwa nini? 368 maelezo Farsi, soma hiyo.
Al-Faris
Al-Farsi 368. Kama wao walikuwa ni Waislamu kama inavyosema Qur'ani. Unataka kunijibu? Haya, meza pale kuna dada hapo, takbir. Dada amekuja mwenyewe anasema hii dini nitainusuru mimi mwenyewe. Anasema wanaume wameshinda, acha ninusuru hii dini. Ameona dini inaisha. Soma hiyo 368. Dada kaa hapo, kaa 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 kaa.
368
368.
68.
368 Farsi.
Maelezo inasema, kwani dini
Sikiliza, kwani dini hii, sikiliza Joseph.
hii aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Alikuja nayo Nabii Ibrahimu hii dini ya Uislamu.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii
Nani? Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hii dini aliyokuja nayo Ibrahimu inawafikiana sawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad ambaye ni dini gani? Uislamu. Endelea sasa.
Inaendelea kusema na hiyo ya Nabii Musa,
Kumbe pia iko na ya Musa pia ni hii Uislamu,
na ya Nabii Isa
na Yesu pia ni Uislamu.
ilikuwa vivi hivi
Hivi ilikuwa ni hivi hivi, ilikuwa ni Uislamu zamani. Endelea.
kabla
Sikiliza sasa Joseph, sikiliza Joseph. Kabla
ya kuharibiwa
ya kuhama Yahudi Hamza, unaniharibia bana.
na Manasara,
Rudia sasa, unani interrupt. Rudia sasa, kabla
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi.
Sikiliza, kabla ya kuharibiwa na kundi ya kwanza inaitwaje? Mayahudi. Neno Ukristo kwenye Biblia hakuna, ni mdomoni tu. Kama iko simu hii hapa, neno Ukristo ikipatikana ndani ya Biblia ndio iwe dini ya haki. Hii simu S10 Plus nakupa for free. Yuko wapi Muislamu? Yuko Muislamu? Shika.
Simama hapa. Simama hapa. Mimi naweka challenge. Uislamu ndio dini ya haki. Ndio dini ya Mayahudi, dini ya Ahlul Kitab. Wakaharibu, wakatengeneza dini inaitwa Yahudi, wakaharibu Uislamu, wakatengeneza dini inaitwa Ukristo. Ili ujue Ukristo ni dini imetokamana na dini ya haki iliyoharibiwa. Neno Ukristo ndani ya Biblia hakuna. Kama ipo atoe, achukue hizi simu mbili, mpe. Toa neno Ukristo ndani ya Biblia.
Waraka wa kwanza wa Petro 4:16.
Mpe. Iseme Ukristo.
15:16.
Mimi nataka neno. Waislamu, mimi nataka neno.
Sisikize.
Nataka neno.
Ngoja tusipige kelele nyingi sana, anafunua.
Mpe, mpe. Mpe asome.
Lakini inashangaza, Allah anapatia Wakristo na Wayahudi vitabu, anawapatia wakiwa Wakristo na Wayahudi, lakini Waislamu anapatia Wakristo na Wayahudi.
Mpe asome. Wakaharibu. Walikuwa wakiwa Waislamu. Wakiwa Waislamu. Mpe. Wakiwa Waislamu.
Nitakuonyesha kwa Qur'ani, alipatia Wakristo na Wayahudi kwa Qur'ani.
Mpe huyo. Mpe asome.
Wewe unatuliza stori zako za kichwa. Kuja some hii.
Soma. Waislamu kwanza, swali yangu narudia.
Petro ngapi?
Nataka
Ngapi?
neno Ukristo, in English Christianity.
4:16
Akitoa neno Ukristo, mpe hizo simu mbili na hizi viatu yangu mbili, nampa. Nampa. Soma hiyo.
inasema, anasema nianze 15.
Tena nakupa funguo ya gari, soma hiyo.
Maana
Ukiona neno Ukristo tu, neno Ukristo, Uislamu imejaa ndani ya Qur'an. Uislamu, Islam iko ndani ya Qur'an. Inna dina inda Allahi al-Islam iko ndani ya Qur'an. Sasa wewe leta inna dina inda Allahi al-Christianity, leta hiyo.
soma hiyo, inasema maana mtu wa kwenu asitishwe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Soma hiyo.
Inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, Ukristo ni Mkristo, ni Mkristo asione haya.
Mpe
Ikiwa ni nani?
Mkristo. Na mimi nimeuliza, ngoja, ngoja, be fair, be fair, be fair.
Sasa Mkristo, ngoja. Hebu niambie Mkristo kwa Kiingereza. Niambie Mkristo kwa Kiingereza.
Sikiza, siulizi
Niambie Mkristo kwa Kiingereza.
Mkristo, nisikize basi. Mkristo ni Christian.
Now, you went to school, you went to school.
Mimi nimeuliza, sikiliza kidogo kidogo. Mimi sikiliza, ngoja kidogo.
Ukichukua neno Christian, nipatie abstract noun ya neno Christian.
Hebu nisikize. Ngoja, hebu ngoja, ngoja kabla tukuje abstract noun, nisikize.
Nipatie abstract noun ya Christian. Christian. Christian.
Ngoja, Mkristo, nisikize.
Nikaenda shule bwana.
Mkristo, hebu nisikize. Mkristo ni mtu anaitwa Mkristo, in English Christian. Subiri. Dini yake, nisikize.
Sasa uko na speed bwana, uko na speed tu wewe.
Hebu nisikize. Joseph kidogo. Joseph kidogo. Neno Ukristo ni dini.
Neno
Ili apatikane Mkristo, dini kuwepo.
Mkristo, Mkristo, wewe ukisikia neno Mkristo, ngoja kwanza, neno Mkristo kwako inaashiria nini?
Sitaki Mkristo ni mtu ambaye dini yake ni Ukristo.
Mtu ambaye anafanya nini? Anafanya nini? Ambaye ni dini yake nini?
Ni Ukristo.
Na wewe unatafuta nini?
Nipe sasa hiyo Ukristo.
Na wewe unatafuta nini?
Nipe hiyo Ukristo. Ukristo.
Unajua ambaye mtu ambaye dini yake ni Ukristo.
Hapana.
Unajua na unauliza.
Hebu ngoja ngoja.
Unajua na unauliza.
Hebu mpatie, mpatie, mpatie.
Mwalimu, Kiswahili tu kidogo.
Mpatie, hebu ngoja mpatie. Mpatie kidogo kidogo.
Haya.
Hebu nikuulize Joseph.
Hebu rudia Mkristo nani?
Ngoja ngoja.
Hebu rudia Mkristo nani?
Hebu kidogo kidogo Joseph kidogo. Mtu Mkristo dini yake ni gani?
Si umeisema?
Mimi ndo nakuuliza wewe.
Umesemaje? Si umesema Ukristo?
Nakuuliza wewe. Mpe huyo.
Umesema si umesema Ukristo?
Mpe huyo, ngoja. Mpe huyo.
Si umesema sahihi ama umesahau?
Mpe huyo. Mpe kidogo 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 Joseph. Hebu mpatie.
Mwalimu,
Hebu mpatie kidogo kidogo. Joseph, nakuuliza kitu kidogo.
Sasa mpatie, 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 mpatie.
Mkristo ni mtu aina gani?
Sasa mfano huyo ni Mkristo.
Mtu aina gani?
Huyo ni Mkristo.
Mfuasi wa nani?
Mkristo ni mfuasi wa Yesu.
Sawa.
Sasa yeye akiwa ni Mkristo, akiwa ni Mkristo anafuata nini?
Dini yake? Dini yake? Dini yake?
Ukristo.
Hapana. Hafuati Ukristo.
Abstract noun.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Sasa
Mpe huyo basi.
hebu niambie anafuata nini?
Mpe huyo.
Mkristo anafuata nini?
Mpe huyo. Mpatie msomaji.
sio ndo kwa kitu.
352 Qur'ani Barwani soma.
Yule mwalimu wewe kwanza mwalimu.
352 Barwani.
Sasa unashindana na mwalimu.
352 Barwani. Mwalimu Barwani soma Barwani.
Baruani.
352. Mkristo ni mtu, ili dini yake ipatikane inafaa iitwe Ukristo. Na mimi nimeuliza neno Ukristo.
Subiri, subiri.
Mfano,
Subiri madamu.
mimi ni mtu Muislamu, dini yangu Uislamu. Ushahidi, inna dina inda Allahi alislam. Leta sasa wewe Mkristo, dini yako ni Ukristo. Mtu Mkristo anafaa kuwa Muislamu. Soma hiyo.
52.
Inasemaje?
Suratu Ali Imran inasema hivi. Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, Anayo.
Isa huyu ni Yesu. Mpe. Tunamwongelea mtu anaitwa nani?
Huyu mtu anaitwa Isa ambaye sio Yesu.
Isa. Mpe. Oh, sawa, si Yesu.
Huyu Isa, Muhammad anajua Isa ni nani.
Si Yesu. Sawa, si Yesu.
Ya, sisi hatujui Isa na niko na Bible hata ya Kiarabu hapa.
Endelea, aendelea. Sawa, mpe endelee.
Hakuna neno Isa kwa Bible ya Kiarabu.
Sawa, mpe.
Niko nayo hapa.
Hakuna, mpatie.
I have it here.
Endelea. Ehe.
Inaendelea kusema Isa alipohisi kuwa kati ya hao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Naam. Nipe simu yangu ya hawezi. Alisemaje? Ehe.
Wanafunzi wake wakasema
Mpe. Wanafunzi wa Isa ndo wanasema sawa?
Si mimi nazungumzia Yesu, wewe unaniambia Isa.
Sawa.
Wanafunzi wa Isa ndio wanasema.
Ndo wanaongea. Wanasemaje? Mpe huyo sasa. Naona mnaelewa. Wanafunzi wa Isa ambaye ndiye anaitwa Yesu ndo wanaongea. Wanasemaje? Wakasemaje?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Sisi. Endelea. Hawa wanafunzi wa Yesu wanasema tumemwamini nani?
Mwenyezi Mungu, nashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Endelea. Sisi wanafunzi wako Yesu. Mpe. Unasikia maneno?
Naam.
Wanafunzi wake wanasema sisi ni wa nani?
Wanafunzi wa nani? Wa Isa.
Wa Isa.
Mimi niko na Bible inasema baadhi Injili Yesu Almasihi, Almasihi ibn Allah.
Sikiza basi, sikiza basi.
Ya lugha gani? Ya Kiarabu.
Subiri, subiri.
Sasa kama Mwarabu anajua Yesu ibn Allah, anasema Yesu, na wewe unaniambia mambo ya Isa, Muhammad anajua Isa ni nani?
Subiri. Sawa. Kwa hivyo Isa, subiri, unamwamini Isa?
Sisi tujui Isa ni nani? Nani?
Wewe
Mimi naamini Injili Yesu Almasihi ibn Allah.
unamwamini Isa?
Isa ni nani?
Humwamini
Muhammad Isa alikufa. Isa alikufa.
Isa?
Isa wa makatalu wa masalabu. Isa alikuwa mwana wa Mungu. Isa sio mwana wa Mungu.
Oh.
Yesu Almasihi ibn Allah.
Kwa hivyo subiri.
Sasa wewe unaniambia mtu sijui.
Kwa hivyo mulimkataa Isa wa kweli.
Muhammad anajua Isa.
Hebu subiri. Joseph, mulimkataa Isa kwa kuwa dini yake ni dini gani?
Hatujamkataa Isa, sisi hatujui Isa ni nani.
Dini yake ni gani?
Waarabu wanasema Yesu Almasihi wa Kristo.
Sasa
Sasa Isa ni nani? Muhammad anajua Isa.
Joseph, be fair. Nipe wadu Kristo, shika simu.
Nisomee hii kwanza, nisomee. Nisomee Injili ya Kiarabu. Nisomee Injili ya Kiarabu.
Mpatie msomaji, mpatie msomaji.
Nisomee Injili ya Kiarabu. Yesu Isa, Yesu Almasihi ibn Allah.
Mpatie msomaji, mpatie msomaji, mpatie msomaji.
Hakuna mambo ya Isa. Isa kutoka wapi? Isa Muhammad anajua Isa ni nani?
Mpe msomaji. Sawa.
Yeah.
Isa sio Yesu. Short sawa.
Hawezi kuwa. Kwa hivyo kama alikuwa Muislamu, Isa alitoka Arabia.
Basi.
Muhammad anamjua.
Sawa. Haya, tumekubali Isa si nani?
Isa sio Yesu.
Sasa huyo Yesu wako, si unaamini Biblia?
Naam.
Nipe neno Ukristo.
Na nimekupatia, si nimekupatia hapa Mkristo.
Si wewe, nipe neno Ukristo. Si Mkristo, Ukristo, Ukristo.
Mkristo. Na wewe nipatie neno Uislamu kwa Qur'an.
Mpe, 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 mpe.
Uislamu, Uislamu, Uislamu.
Mpe hiyo 3:19 Qurani.
3:19 inasema
Waislamu takbir! Takbir! Amesema nipe neno. Neno. Neno toa neno Ukristo.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Mpe huyo.
Ngoja, tulia, tulia. Tulia, tulia, ngoja, tulia, ngoja.
Tulia, tulia kidogo. Hebu pumua, pumua, vuta pumzi.
Nakuelewa.
Vuta, subiri, vuta pumzi, vuta pumzi.
Uislamu, Uislamu. Kwa nini mimi napiganishwa vita huku nikiongea ni vita?
Vuta pumzi, vuta pumzi. Sikiliza.
Ngoja kidogo. Uislamu kusoma Qur'ani 12 aya ya kwanza, Uislamu neno la lugha gani?
Kiarabu.
Kiarabu. Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
Tulia sasa. Tuongee.
Kiarabu.
Ngoja kidogo.
Musa aliongea lugha gani?
Sikiza basi kidogo, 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 kidogo.
Unahitaji dini yake na jina ya Kiarabu.
Joseph, umeniuliza nitoe neno gani?
Lugha gani wanaongea? Urongo unaisha.
Umeniuliza nitoe neno gani?
Uislamu umetoa.
Nikatoa. Sasa sikiliza basi.
Ina dalai
Tulia, tulia, tulia. Nipe neno Ukristo, chukua simu kama vile nilifanya.
neno Ukristo.
Shika.
Neno Ukristo. Neno Ukristo, ngoja kwanza.
Iko hakuna. Shika.
Ngoja nikuonyeshe.
Shika. Takbir! Anakataa simu.
Bible
Takbir! Na ala khalatak. Leta neno Ukristo. Leta neno Ukristo.
ngoja, ngoja, leta Bible.
Leta neno Kristo.
Ngoja nikwambie.
Mpatie msomaji, mpe msomaji anafanya mazoezi.
Sitaki simu.
Takbir! Takbir! Fungua hiyo Biblia, tafuta neno Ukristo. Waislamu takbir! Anatafuta neno Ukristo, wacha atafute. Waislamu takbir! Tumempa challenge, tafuta neno Ukristo, ukipata njoo chukua simu. Njoo chukua.
Ukristo inamaanisha Ukristo. Ukristo.
Asijauliza maana. Sijamaliza. Tafuta neno Ukristo, ukipata mpe msomaji asome. Ukipata neno Ukristo mpe msomaji. Mimi umeniuliza wapi neno Uislamu, nikatoa aya inna dina inda Allahi alislam, nimetoa ushahidi from my side, from your side. Leta neno Ukristo, ukipata mpe msomaji asome, uchukue simu Funguo ya gari na viatu. Waislamu takbir! Hii ni dini ya haki. Joseph, huwezi pinga, uko katika batili, uko katika batili. Ukipata neno Ukristo mpe msomaji asome. Ukipata kitambo anatafuta Waislamu takbir. Ninkan hadda waan ceebayna, Ilaahina ha ceebeeyo, aamiin dhaha. Wuxuu isku haya ma laha. Wuxuu dhahay xarafta Islaam isii waan soo bixinay mise ma soo bixinin? Waan soo bixinay. Adigina diinta aa haysatid oo kiristaanka keenan dhahnay, ma keeni karaa kan? Ma keeni, atatoa wapi? Hawezi toa. Lakini nafikiri Waislamu, hii kazi kama mnavyoelewa ni kazi adhimu. Hawa ni wachache tu, wengi ndo wanasikiliza hapa, wengi. Wakristo wangapi wako hapa? Mkono juu. Wakristo wanaosikiliza wanapata information, mkono juu. Wakristo wanaosikiliza mkono juu. Wakristo wanaosikiliza mkono juu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Mko wengi. Kama kuna Mkristo anataka kuwa Muislamu, anataka kujiunga na Uislamu, mkono juu. Mkristo anayetaka kusilimu, Mkristo anayetaka kuwa Muislamu, mkono juu. Anayetaka kujiunga na Uislamu, takbir! Unataka kuwa Muislamu? Uko tayari? Hebu ingia ndani. Waislamu takbir! Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anayetaka kuwa Muislamu ako tayari kuwa Muislamu? Wa pili ni nani anataka kuwa Muislamu? Takbir! Mpeleke huko asilimu huyo, mpeleke huko. Kama unataka kuwa Muislamu kuja hapo. Waislamu takbir! Hebu mpatie nimpigishe shahada. Baba, unataka kuwa Muislamu?
Kabisa.
Mwenyewe umeamua?
Nimeamua.
Umependa?
Nimependa.
Haya, onyesha moja hivi, shika na mkono wa kushoto microphone. Haya, onyesha one. Hii inaonyesha Mungu mmoja, sawa? Sema ashhadu, ongea kwa microphone. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu ala Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo bila kulazimishwa na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nimekubali kwa moyo bila kulazimisha na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Na nimekubali na kukiri ya kuwa Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali na kukiri ya kuwa Isa wa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Kwa haya maneno machache, kwa kukubali Mungu mmoja na kukubali mtume wake, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Rashid.
Rashid. Takbir! Rashid. Wangapi ni marashid hapa? Nani anaitwa Rashid hapa? Rashid. Mashaallah. Takbir Rashid. Mashaallah, kuna ndugu yake Rashid pia hapa. Waislamu takbir. Nafikiri sitaki kupoteza muda. Wamekuja waalimu, mimi nimeitwa kutoka Tana River. Ndio nyumbani huko, nimepigiwa simu na Salim kwamba walimu wote wanaofanya dawa Kenya nzima wakutane. Raha sio raha. Tulipokuwa tumetembea kutoka hapa mpaka kule, Wakristo wakawa wanatutizama, wamehesabu 1 2 3. Tulipofika 25, mama mmoja akafanya hivi, akasema hapa hawa wameshikana, hawa Wakristo wamekwisha, kwa sababu ilikuwa hatujashikana. Sasa tumeshikana, kazi inaanza rasmi. Takbir! Mission started. Mission started. Kazi imeanza ya dawa. Waislamu, mtatupa mkono, mtatupatia nguvu. Hapa tu wamefika wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Wengine hawako, tuko over 50. Tumeingia 47 county, kila mwalimu na kaunti wake. Muda wa miezi 3, subirini majibu. Takbir! Kazi inaanza sasa hivi.
Nataka mtupatie mkono insha Allah. Gharama zinazohitajika ni nyingi, wageni ni wengi hawa, wanalala magesti wote hawa. Huyu ametoka Mombasa, huyu Mombasa, huyu ametoka Mombasa, kuna huyu naye ametoka Garissa, kuna huyu ametoka wapi, kuna huyu, kuna yule, wengi hawa. Hawa wageni wana magesti na gharama zao, na huu umoja unahitaji gharama. Nyinyi ndio wenye kusapoti, au kuna wengine? Kuna wengine nyinyi iniga looga baahan inaad garab siiseen dadkan dacwada hayo oo isu imaan hayo oo isu imaaday si ay diintani hor ugu wadaan. Culummada dacwada wada kulli waa laisu keenay, kulligood meel walba ay jiraan laisu keenay. Maxaa laisu keenay? Waxaa laisu keenay inay tawxiidka istaajiyaan. Sax miya mise sax maaha? Tawxiidka inay istaajiyaan, ay gaalada xaqa u sheegaan oo gaalada tawxiidka qulubtooda lagu beero, kullina waa laisu keenay. Garab kuma siinaysaan. Marka insha Allah waxaan rabaa 20,000 aan iga rabaa xagga. 20,000 waa qaraamaadka dadkani dacwada wado imaaday oo loogu talagalay qaraamaadkaasi inay ku joogaan magaalada ilaa ay ka dhammaato usuimaadkani. Usuimaadkani wuxuu dhalin rabaa xoog, xooggaas oo loogu talagalay waddanka Kenya oo dhan inuu ku faafo. Sax miya mise sax maaha? Way kala maqnaayeen, way kala fadhiisnaayeen, kala meel ayay kala jireen, quluubtooda isuma jirin. Hadda quluubtooda laisu keenay, ayagana way isu imaadeen. Dadka garab looga baahan yahay waa inagaya insha Allah. Yaa soo bilaabaya bixinaya 20,000 hadduu awoodo kulli, ama intuu rabo ka bixiyo. 1000 baa ka bixin kartaa, 2,000 baa ka bixini kartaa, intaad awoodid ka bixi. Yaa noo soo bilaabaya insha Allah Ilaahay dartiisa usu imaadka culummadan dacwada wadda bilaabaya. Takbiir, takbiir. Walaalkeena noqday qofka koowaad, wuxuu bixiyey 2,000. Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedela, aamiin dhaha. Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedela, aamiin dhaha. Cadaabta qabriga Alle ha ka fogeeyo, aamiin dhaha. Cadaabta qabriga Alle ha ka fogeeyo, aamiin dhaha. 1000 shilin walaalkeena 1000 buu ku daray, waa saddex. Takbiir, takbiir. Walaalkeena kunka ku daray asagana Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedela, aamiin dhaha. Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedela, aamiin dhaha. Cadaabta qabriga Alle ha ka fogeeyo, aamiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alle ha ku arsaqa, aamiin dhaha. Takbiir. Waa 3000. Walaalkeena asagana wuu ku daray. Meeqa walaal ku daraysaa? 1000. Salim George kuwa hapa 1000 mwingine, huyo ni mtu wa tano. Takbir. Yaa kaloo ku darsanaya insha Allah? Maasha Allah. Walaalkeena meeqaad ku darsanaysaa insha Allah? 1000 buu ku darsanay. Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedelo. Meeqaad ku darsanaysaa? Takbir. Walaalkeena asagana wuu ku darsaday. Wiilka soo muslimana khamiis buu u gadayaa. Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedelo, aamiin dhaha. Ilaahay khayr iyo xasanaadka ugu bedelo, aamiin dhaha. Meeshuu ka soo bixiyey bedelkeeda meel barakaysan Alle ha ka dhigo, aamiin dhaha. Meel barakaysan Alle ha ka dhigo, aamiin dhaha. Arsaaqta Alle ha u furo, aamiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alle ha ku arsaqa, aamiin dhaha. Insha Allah. Yaa kaloo ku darsanaya? Waxaan hayaa lix qof. Yaa kaloo ku darsanaya? Maasha Allah. Walaalkeena ku darsaday. Walaalkeena meeqa ku darsanaysaa? 1000. Takbir. Walaalkeena asagana 1000 buu ku darsaday. Shan baan hayay, lix, toddoba bay noqotay. Yaa kaloo ku darsanaya? Lix baan hayaa. Walaale meeqa ku darsanaysaa? 1000. Meeqa? 500 buu. Meeqa ku darsanaysaa? 500. Maasha Allah. 8000 meeshaas. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya insha Allah? Meeqa ku darsanaysaa? 1000. Njoo hapa, kuna 1000 ingine hapa. Waa 9000 meeshaas. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya insha Allah? Kuwan isku dardaray aan u ducayno. Meesha ay ka bixiyeen bedelkeeda Ilaahay khayr iyo xasanaad ha geliya, aamiin dhaha. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ugu bedelo, aamiin dhaha. Cadaabta qabriga Alle ha ka fogeeya, aamiin dhaha. Cadaabta qabriga Alle ha ka fogeeya, aamiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alle ha ku arsaqa, aamiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alle ha ku arsaqa, aamiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alle ha ku wada arsaqa, aamiin dhaha. Insha Allah. Yaa kaloo ku darsanaya? Waxaan hayaa 10,000. Yaa kaloo ku darsanaya insha Allah? I have, maasha Allah. Yaa kale? Yaa kale ku darsanaya insha Allah? Nani mwingine naongeza? Maasha Allah. Takbir, takbir. Walaalkeena wuu ku darsaday. Yaa kaloo ku darsanaya insha Allah? Yaa bixinaya 1000 shilin? Meeqa ku bixinaysaa? 500. Meeqa ku darsanaysaa? 500. Haya, Salim njoo, M-Pesa ndio hiyo 500 nyingine, maasha Allah. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Loo duceynaya, loogu duceynaya Ilaahay khayr iyo xasanad inuu ugu bedela. 500 yaa ku darsanaya? 500 insha Allah. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Wax badan baad isticmaashay, Ilaahay dartiisa 500 ku darso insha Allah. Walaalkeena wuxuu noqday, maasha Allah, walaalkeena wuu ku darsaday. Qof baa jira Uu niyooni sadaqadan ugu bixiyey.
Joseph anasema kwa sababu hii suti ni mzuri, nimkopeshe aende naye kanisani Jumapili.
Walaalkeena qof baa la dulmay oo maalkiisa lagu dulmay. Waxaan naga baryaynaa insha Allah inaad u soo ducaysaan oo Ilaahay uu ku guulaysiiye. Aamiin dhaha. Insha Allah walaalkeena dulman, dulmigaasi Ilaahay qofkii dulmay Ilaahay ha ka soo saaro. Aamiin dhaha. Ilaahay ha ka soo saaro. Aamiin dhaha. Qofka muslimka inuu wax dulmana lama ogolo, inuu asagana in uu ogolaado in la dulmana mala ogolo. Saas maaha. Marka insha Allah Ilaahay xaqiisa iyo xoolihiisa Ilaahay ha u soo dhiciyo. Aamiin dhaha. Faatixa. Bismi illaahi الرحمن الرحيم. الحمد لله. والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب دعوات. اللهم استر بناتنا، اللهم استر بناتنا، واحفظ أولادنا، واحفظ أولادنا، واهدي نساءنا، واهدي نساءنا، واكرم آباءنا، واكرم آباءنا، واشفي مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. شكرا جزيلا إن شاء الله، بارك الله فيكم، وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hebu mpatie pasta huyu. Huyu haitwi Bernard, huyu anaitwa Europa. Namkumbuka sana University of Nairobi. Tumezungumza na yeye mambo mengi sana.
Tuko na kijana wetu pia hapa. Ana hamu sana na swali.
Ana swali sana.
Yeah.
Europa tunamsalamia kisha tunampa swali.
Haya.
Hebu mpatie Europa salamu tu.
Asante ndugu yangu. Kwa leo mimi ni salamu. Unajua kwetu wakati mtu ana convert hiyo ni climax.
Muda mrefu.
Hapo ndio tunamalizia.
Bas. Bas.
Anything baada ya hapo inakuwa anti climax.
I hope siku moja utasilimu ukuwe imamu ya msikiti.
Basi wewe utaweka hiyo kwa Mola.
Bas, patie huyo.
Asante sana.
Patie huyo aulize swali. Huyo ya mwisho.
Basi nakuombea uwe mbunge ili ukuje utawakilishe hapa.
Nikikuwa bunge nitatoa order usilimu, mpatie huyo.
Yeah.
It's an order, it's not a request. Mpatie huyo. Nita amend law. Niseme everyone shall be a Muslim. It is his birthright. Ni haki yake ya kuzaliwa. Haya, Sheikh Salim Ndenda, karibu.
Nafikiri hao walimu wangu wanataka tuwakirimu kidogo. Kwa hivyo inshallah Abasi tunakuachia kikao. Hao walimu wangu ni watu wametoka safari, ni wakirimu kidogo. Au nimpe Abdirizak? Hamza, wacha niongozane. Hao walimu wangu tafadhali. She, tusengenyane kidogo huko. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Brother. Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Samuel.